Ukiangalia hii bamba, saa hii dinga zote zinakaa, wanaambia mabuda weka kama ya Matrix. Kidogo kidogo mata weka kama ya Matrix, itawaona buda.
Mimi nashindwa ni gari gani wanaongelea, ni Matrix gani wanaongelea.
Wagwan, wagwan, wadau, welcome to another episode of The Burnout Show. My name is Ian G na leo niko route number 33, inamaanisha niko area za Embakasi. Tunataka kujua rada ni gani, nganya ni gani na sumbo hiyo mtaa, na nyuma yangu niko na nganya moja inaitwa The Matrix.
Kukombea hiyo interior ya Manifest na hii gari ni kama kukombea interior ya Matrix na Jinx.
Manifest unasikiaje?
Kama ushaipatana na gari ya ROG inaitwa Fruity Loops. Manifest na Fruity Loops hakuna tofauti. Ni mawe tu.
Ni mawe.
Hiyo gari nayo kitu naikubalia ni ngoma.
Haya, sawa. Wewe unasemaje?
Manifest ile gari tu ni vile DGK. Otherwise ile gari iko bado. Ile gari huwezi compare na hii gari. Gari ni mbaya.
Yes.
Watu washakubali. Juu akitoka KCA kitu ya kwanza alitafuta hii gari. Kwa nini? Gari ni mbaya.
Unasemaje? Matrix ndio Kenya One ama kweli kuna kompe?
Hakuna kompe. Hii ndio baddest.
Embakasi ndo kusema siku zote. Si unajua tu Matrix ndo hii mambo mbaya ama unaona aje? Embakasi siku zote.
Aya, ukiangalia interior nganya unaweza sema ikoaje?
Ai, ngana imeweza. Tu hadi ukikaa hapo unasikia tuko fiti ama ni aje?
Anaona muziki nyuma.
Kila kitu iko. Yaani Embakasi ngana zote zimeweza lakini Matrix iko juu.
Gari zote zina rikojo hii gari. Hii gari imesumbua sana. Kila gari hata ikiwa gari mpya ikitoka inatafuta tu Matrix, Matrix. Kila gari inataka hii gari.
Mi siwezi bishana na gari kama Manifest because number one, hakuna mahali kwa mneti umeona hiyo gari mahali imeonyeshana interior yake. Kwa nini? Ni juu wanajua imeuma nje. Kitu wanaonyeshana pale kwa ile gari ni hizo pesa zimechorwa hapo, wanashinda kusema mado mado mado. Ikifika kwa wakati wa interior, wakombee Manifest na Jinx. Hii gari hapa tu cockpit peke yake iko na TV 9. Hiyo yake nimeona amewekewa 32 moja hapo mbele. Hiyo 32 ndo natumia kuangalia CCTV bro. So ukianza kukombea mambo ya interior, competition yako iko kwa Jinx, si kwa hii gari tafadhali. Na uzoee hiyo sauti. Ile itangwa bwana yao. Ewe.
Nganya kukuwa considered as Kenya One lazima ikuwe na vitu gani? Ni features gani unaangalia ndio unasema this is Kenya One?
Lazima kwanza designer akue. Designer amecheza kama yeye.
Body.
Body wise, graphics na shape ya gari. Lazima itokee ionekane hiyo dinga hakuna venye ishaitokea hivyo.
Hapo sawa.
Ukiangalia saa hii, ukiangalia hii bamba, saa hii dinga zote zinakam.
Yes.
Wanaambia mabuda weka kama ya Matrix. Kidogo kidogo mata weka kama ya Matrix, itawaona buda.
Yes.
Ni juu hiyo gari penye imekaa hakuna dinga ishaikuja hivyo.
Yes. Hapo sawa. Nataka uangalie wasee pale, najua mafans wa Ronga mnaangalia, mafans wa Embakasi pia mnaangalia, watu wa Kasarani najua mnaangalia, Ngong mnaangalia, Umoja nasikia hata hamna nganya, lakini mnaangalia. Unawaambia nini?
Wahamie Embakasi. Waache mambo mingi, huku ni mtaani na tunawa welcome Embakasi wakuje wa experience.
Yes.
Kuna gari ingine ya green mnaijua na wanajua, waende watengeneze face ndio waanze kukombea mambo ya Kenya One. Watu wa Rongai hakuna kitu hawajaona. Sisi hatukuhitaji kuwekewa screen kwa viti. Hizo ni vitu zinafaa kufanywa na huko Eastlando kwa watu wenye hawajaiona vitu kama hizo.